Wananchi wana matarajio makubwa na tunategemea sana ahadi ambazo Mheshimiwa Rais wetu amezitoa ziweze kutekelezeka kwa vitendo. Hatutakuwa na sababu ya kumvumilia mtu ambaye atarudisha nyuma juhudi hizi za Mheshimiwa Rais.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ameeleza hayo kupitia ziara maalum aliyofanya katika kukagua miradi mikubwa ya maji iliyopo katika eneo la Dole, Masingini, Kidutani na Maungani katika mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema sio jambo jema la kupendeza kwa viongozi hao kuacha kuitembelea miradi iliyopo katika maeneo yao kwa ajili ya kusikiliza changamoto na kuzipatia ufumbuzi, na badala yake kusubiri ziara za viongozi wakuu wanapotembelea miradi hiyo.
Kuwaagiza viongozi wote wanaohusika katika ngazi ya mikoa, wilaya na wizara kuwe na visit za kila wakati kwenye maeneo hayo, kuwa karibu na wakandarasi hao. Sio ziara zile zifanyike akenda rais, akenda makamu wa kwanza, akenda makamu wa pili, na viongozi wengine waende wakafanye ziara. Na hakika wako viongozi leo ndio nimewapeleka mie kule.
Mheshimiwa Hemed amewaagiza uongozi wa Wizara ya Maji na Nishati kwa kushirikiana na taasisi husika kuzipatia ufumbuzi changamoto zote zinazowakabili wakandarasi wa miradi hiyo, hasa katika swala zima la upatikanaji wa vifaa mara baada ya kuwasili bandarini kama ilivyoelekezwa katika mkataba wa utekelezaji wa miradi hiyo. Mheshimiwa Hemed ameipongeza kampuni ya L&T inayotekeleza mradi wa maji katika eneo la Masingini na Kidutani kwa Rara kwa hatua nzuri aliyofikia utekelezaji wa mradi huo. Akikagua maendeleo ya miradi hiyo, makamu wa pili wa rais ameonyesha kuridhishwa kwake na hatua hiyo iliyofikiwa kwa eneo la Masingini pamoja na eneo la Kidutani kwa Rara, ambapo tanki linalotarajiwa kujengwa katika eneo hilo litakuwa la pili kwa ukubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Kama serikali nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza kontrakta wetu ambao wanafanya kazi kwenye maeneo hayo mawili ambayo nimeyataja. Niendelee kuwaomba kwamba kazi hii iendelee mpaka mradi ukamilike.
Kwa upande wa eneo la Dola ya Maungani, makamu wa pili wa rais ameonyesha kutoridhishwa kwake na maendeleo ya ujenzi wa mradi hiyo ambayo inaashiria kutokuja kukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Hemed amewataka wakandarasi wa miradi hiyo kuheshimu muda wa makubaliano katika mikataba iliyosainiwa na kubainisha wazi kuwa serikali haitokubali kuongeza muda na kumvumilia mkandarasi asiyekamilisha miradi kwa wakati.
Niseme kabisa ule mradi haukuniridhisha kabisa, na hatua ambayo wameifikia sasa hivi sikuridhika nayo hata kidogo. Nitoe maagizo kwa wakandarasi wa mradi ule kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kuacha visingizio visivyo vya lazima.
Akitoa taarifa ya utekelezaji miradi hiyo, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, Mhandisi Dr. Salha Mohamed Kasim amemweleza makamu wa pili wa rais kuwa
Na kutakuwa na visima 64 ambavyo tunatarajia vitazalisha maji milioni 183,186,000 kwa saa. Na matangi yote yatakayojengwa ya mradi huu ni matangi 14, 7 yatakuwa ya chini ambayo ni makubwa ya kuhifadhia maji na 7 yatakuwa ni ya juu ambayo yatakuwa yanatiririsha maji moja kwa moja kwa wananchi.
Dr. Salha amesema jumla ya dola milioni 92.18 ambazo sawa na takriban bilioni 212 milioni 198 laki tatu na sitini zinatarajiwa kutumika kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo.
Gharama ya mradi huu ni dola za Kimarekani milioni 92.18.
Kwa upande wao, mameneja wa mradi huo kutoka kampuni tatu tofauti wamemwahidi makamu wa pili wa rais kuwa miradi hiyo itakamilika ndani ya wakati bila kukiuka masharti ya makubaliano kama ilivyosainiwa katika mikataba. Kwa upande wa kampuni ya L&T imemwahidi makamu wa pili wa rais mnamo mwezi Juni 2022 mradi wa maji Masingini utakuwa umekamilika na kuanza kutoa huduma ya maji kwa wananchi.
We are promising that we will be completing this project on time.
Wakati akimaliza ziara yake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ametembelea ujenzi wa ofisi ya mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA zilizopewa jina Maji Houses zinazojengwa katika eneo la Madema. Nikiripoti Kasim Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.